Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Leo hii tukiwa tunaangazia tatizo la shinikizo la damu haswa kwa wajawazito na watu tu wa umri wa makamo. Na kama kawaida ndani ya Jukwaa la Afya tuna wenzetu kule nyanjani ambao wanachangia mada, na hivi sasa moja kwa moja tunakwenda hadi Kisii kuzungumza naye mwanahabari wetu Crispin Otieno. Kama unanipata Crispin, tueleze umetuandalia nini kwa leo?
Na Mwanahamisi, hapa nipo katika eneo bunge la Bonchari, eneo la Suneka, ambapo tuko katika kituo kimoja ambacho kimekuwa kikishughulikia kina mama wajawazito eneo, kituo ambacho kinajulikana kama Lopez hapa Suneka. Na nataka tu kuzungumza na wale ambao ni wenyeji hapa, watuambie tu leo tukizungumzia masuala ya shinikizo la damu kwa kina mama. Karibu katika runinga ya Citizen. Wanapofika hapa akina mama katika eneo hili la Bonchari, mara nyingi wale ambao wanakuwa na shinikizo la damu huwa mnawapa ushauri wa aina gani, na ni kina mama wenye umri kati ya gani na gani, na jinsi ambavyo mnawashauri tu?
Asante sana Crispin. Kwa jina naitwa Eunice Ioga, daktari katika hospitali ya Lopez Suneka. Wamama ambao huwa waja hapa wakiwa na shinikizo la damu kwa mwezi karibu wawili watatu hivi, huwa tunawapima. Tukiona hiyo shinikizo ya damu iko juu sana, tunawaelezea jinsi ambavyo wanafaa kufanya, haswa kwa upande wa kuanza clinic mapema. Kisha tunawaelezea kuhusu danger signs ambayo wakiwa huko nyumbani ama kule vijijini mtu anaweza kujua ya kwamba shinikizo lake la damu linaweza kuwa juu, vitu kama maybe ni ujauzito wake wa kwanza. Pia kama kuna historia ya shinikizo la damu katika familia, hizo ni vitu ambavyo tunaita danger signs. Anaweza kuja katika hospitali tumwangalie na tuweze kumuelekeza jinsi ambavyo
Alafu pia kuna wale ambao sijui kama huwa mnawaelekeza wanapaswa kukula vyakula aina gani, exercise wanafaa kufanya, ama huwa mnawashauri kivipi?
Huwa tunawashauri wale vyakula ambavyo havina mafuta mingi, pia wapunguze kiwango ya chumvi ambayo wanatumia na kufanya mazoezi hata kama ni ya kutembea, ili uzito wa mwili uweze kupungua kidogo. Yes.
Alafu vile vile wale ambao mara nyingi huwa wanaathirika huwa ni vijana ama wale kina dada wadogo ama ni wakongwe, kina nani ambao mara nyingi huwa wanatatizika na shinikizo la damu?
Wamama wengi ambao wako umri wa miaka kati ya 35 na 45 ndio wengi wao tumeweza kuwaona hapa na huwa wanaathirika kwa mara mingi.
Asante sana. Nataka kuzungumza na wengine hapa. Tuambie unaitwa nani, labda umewahi kushughulikia kina mama kama hawa?
Kwa majina naitwa Dickens, mimi ni muuguzi katika hospitali yetu ya Lopez. Tumeweza kushuhudia kiwango cha wamama ambao wanakuja na hii shida na tunaweza kuwashughulikia kwa kiwango chetu kama hospitali. Mama akikuja ambaye presha yake iko juu, tunaweza kujua nini tatizo, nini ambacho kimepelekea yeye kuwa na presha hii ambayo iko juu. Na kwanza kabisa akikuja na presha ambayo iko juu, tunapunguza kwa kumpa dawa, alafu sasa tunampima kuona shida ni gani ambayo imeweza kuwa imesababisha hii presha kuwa juu. Venye mwenzangu amesema, presha kuwa juu inaweza kuwa inaletwa na maybe miaka kidogo chini ya 20 ama miaka juu ya 35. Alafu pia tukisha jua nini shida, tunaweza kutibu shida ambayo imepelekea pressure yake kuwa juu. Alafu mama huyu atakuwa anakuja kwenye kliniki baada ya wiki 4, alafu tunampa wasia awe akipumzika, chakula pia, alafu Hawe akikuja kwenye kliniki, tunaangalia pia mtoto jinsi mtoto anavyoendelea kwa tumbo, kama uhai ako sawa. So atafanyiwa kitu tunaita ultrasound, alafu tuna advise mama in case kuna shida yoyote ambayo atashuhudia, kama mfano kichwa kumuuma sana, alafu ama anasikia roho inagonga kwa upesi, aweze kuja katika kituo ili tuweze kumsaidia.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Tunao pia mwanakijiji ambaye katika eneo hili la Suneka, pia tuambie ulikuwa umeleta mke wako hapa. Hebu tuambie unapomleta hapa ushauri ambao mara nyingi huwa mnapata na advice tu labda kutoka kwa hospitali na vyakula ambavyo anatumia.
Kwa majina ni Venwick na leo nimetembea na bibi yangu kuja huku kwa kliniki ya Lopez. Alikuwa na hii shida ya shinikizo la damu kwa muda, lakini wakati tulitembea huku tulishauriwa vyakula tunavyostahili kuvila. Alafu mtoto akazaliwa vizuri. Leo tumetembea kliniki, tumekuja kuchukua madawa mengine.
Oh, sawa sawa. Labda amerudi ama tunaweza zungumza naye, hata labda utamsaidia kubeba mtoto. Hebu tuambie ulipofika ama wakati ambapo ulikuwa na shinikizo la damu, ulikuwa unahisi vipi? Nitakushikilia tu.
Asante sana kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Winnie Omari na mimi ni mkaaji wa Suneka. Ningependa kwanza kuipongeza hii hospitali ya Lopez kwa maana ndio nimekuwa nikitibiwa tangu nilipoanza kliniki yangu ya kwanza, nikapatikana nina shinikizo la damu ambayo ilikuwa inapiga kwa upesi. Haya basi nikaweza kupewa mawaidha na madaktari na wauguzi ambao waliomo humu jinsi ya kujitunza. Nikapunguza vyakula ambavyo nilikuwa na vila vilivyo na mafuta mingi na nikaipunguza chumvi. Na nilipoendelea na kliniki zangu ndipo niliona shirikisho la damu inaendelea kurudi chini, na basi nikajifungua vizuri. Basi mimi na mume wangu tunashukuru sana kwa hayo.
Na kile ambacho labda ungependa kushauri kina dada ambao wako kule nje na labda wanakumbana na tatizo kama hili na hawajapata nafasi ya kufika hospitalini.
Dada ambao walio kule nje na vijijini, ningependa kuwashauri wa mara nyingi mwanze kliniki zenu mapema, ndiposa mjue shirikisho ya damu yako yapiga kwa kiasi kipi, ndipo ukapate usaidizi mapema na ukaweze kushauriwa na wauguzi waliomo huku. Aya, asante.
Naam, shukrani sana. Tumepata wale ambao wamefika hapa kliniki na vilevile tumepata kutoka kwa wale ambao ni wauguzi katika eneo hili. Kile ambacho wanazungumzia ni kwamba ipo haja kina dada kuweza kuzuru katika hususan wale ambao wana tatizo la shinikizo la damu ili kupata ushauri wa maafisa wa kliniki ama wale wauguzi ambao wamehitimu ili waweze kupata kushauriwa vilivyo na vyakula ambavyo wanapaswa kuvila wakati huo. Kwa hivyo nitakuwa nikiwapeleka katika kaunti ya Machakos tuweze kusikia wakazi wa Machakos wanazungumziaje kuhusiana na mada yetu siku hii ya leo kuhusu shinikizo la damu kwa kina mama wajawazito.
Naam, asante sana Mwanahamisi kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko katika eneo la Kathithiama katika eneo bunge la Kangundo ambapo tupata fursa ya kuongea na wanawake kuhusu mada ya leo ya shinikizo la damu katika wanawake wajawazito. Wacha tusikie wana maswali yapi kwa daktari.
Kwa majina naitwa Catherine Kavengi Mule. Swali langu kwa daktari, nilikuwa najua nataka kujua kuna sister yangu anakuanga na mashida. Sasa shida yake inakuanga wakati anapata mimba, pressure yake inapanda. Tukimpeleka kwa hospitali, anaenda anaambiwa mpaka hii mimba yake itolewe ndio sasa akue anaendelea vizuri. Hiyo mimba inatolewa. Sasa kufika hapo ako na mtoto mmoja, tumefika mahali sasa anataka kupata mtoto hawezi pata, sababu the more amepata mtoto, tukienda miezi 3 miezi 4 kwa mimba, hiyo pressure inapanda tena, anaenda anatolewa hiyo mimba. Tulikuwa tunataka kujua kama sisi kama familia tunaweza saidikaje, sababu ni sister yetu, na tulikuwa tunataka kujua hii shida inaweza kumalizwa aje. Hiyo ilikuwa swali langu kwa daktari. Huyu sister yetu ako na mtoto mmoja, amepoteza watoto wawili, amepoteza pregnancy 2. Sasa saa hii ako na mtoto mmoja, amepoteza watoto wawili. Na tunataka kujua anaweza pata mtoto aje, ama hii shida inaweza isha aje, ndio sasa akue apate watoto.
Jina langu ni Jane Syombua Sami wa Roba, mkaaji wa Kathithiama, na mada ya leo shinikizo la damu Nikielewa ni ile tunaita blood pressure. Swali langu ningependa kuuliza wataalamu ni kipi ndicho cha hatari sana kwa mama mjamzito akiwa na shinikizo la damu? Kwa maana kuna wengi ambao hatujafahamu na pengine ni kukosa kusomeshwa ama education, kuwa educated civically. Na ningependa kuuliza kama kuna uwezekano wa wanaohusika, stakeholders in the health department katika kaunti yetu ya Machakos, kufungua baraza kuelimisha wamama wa huku vijijini katika kaunti yetu waweze kuelewa shida kuu na mambo yanayokuja na shinikizo la damu. Na swali langu kuu kwa wataalamu ningependa kuuliza ni kama je, mama mjamzito akipatikana na shida ya shinikizo la damu, muda anapojifungua kama hii shida huisha katika afya yake ama atazidi tu kuidhibiti?
Jina ni Anastasia Mbithi. Swali langu kwa daktari na muomba atuelezee kwa nini wanawake wanapatwa na shida ya blood pressure wakati wako wajawazito na wakijifungua inateremka, ndio tuelewe. Na unapata kila wakati mama akipata ndio anakuwa na hiyo blood pressure mpaka wengine wanapoteza watoto wao, but when wakati wamejifungua blood pressure inakuwa normal.
Na mao ni wanawake kutoka eneo la Kangundo ambao wengi wao wanauliza maswali tofauti kuhusu shinikizo la damu kwa wanawake wajawazito. Kutoka Kangundo, eneo la Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo Enoch Musui pamoja na Crispin Otieno kutoka kule Kisii. Daktari Musui alikuwa na watazamaji pale wakiwa na maswali mbalimbali, pengine tungeajibu kidogo kabla ya kwenda Nakuru.
Asante. Kuna mama ambaye aliuliza swali ambalo aliuliza kuhusu mambo ya ukinapopata hii shinikizo la damu, je, huwa inaisha? Kuna mwingine akauliza kwamba akona mtu wake wa kifamilia ambaye amekuwa na hii shida na amepoteza mimba mingi sana. So I think nitaanza na hii ya mwisho ni kwamba yes, huwa tunasema shinikizo la damu inaweza leta hiyo ambayo tunaita kupoteza mimba na zinaweza potea kwa wingi sana. Lakini kabla ipotee hivyo mara tatu, ni vizuri unaona daktari. That's why kila wakati tunaendelea kusema kwamba clinic ni za maana kabisa. Minimum clinic zenye mtu ambazo anafaa kufanya ni clinic kama 4. Sababu sasa hizo clinic ambazo vile tumezi space out ni kwamba ukiendelea kukuja hivyo itakusaidia at least kama kuna mahali pressure itapanda, tutakuja tujue kwamba ni hivi na hivi na tulete hiyo kitu inaitwa intervention mapema. Na haswa sana wamama ambao wana shinikizo la damu huwa tunafanya kliniki mingi, hata tunafika 8. Sababu hata takwimu zimeonyesha kwamba wamama ambao wanafanya kliniki juu ya 8 hata kama wako na shinikizo la damu wako na better outcome, wanaweza pata wamezaa mtoto kwa vizuri na kuliko ambao hawafanyi clinic.
Okay.
So yeye anaweza muadvise bado ako na chance ya kupata mtoto. Akiamua kwamba ni kupata mtoto afuatilie clinic kabisa na atasaidika. Kuna mwingine kwanza aliuliza kuhusu mambo ya clinic ya alifanyiwa operation alafu amepata mtoto baada ya miezi 3. Hiyo mimi sidhani kama iko na shida, iko sawa, aendelee vizuri. Kitu ya maana ni aende clinic atembee na daktari wake ama nurse.
Kuna huyu aliuliza ni kitu gani cha hatari zaidi kwa kina mama wajawazito wenye shinikizo la juu la damu, yule dada kutoka Machakos.
Shinikizo la damu huwa tunasema kwamba hatutawezi sema ati ni hatari kabisa, lakini unajua kuna zile percentages huwa tunasema unapokuwa na mimba na una shinikizo la damu kuna zile madhara ambayo itakuletea, kuna madhara ambayo italetea mama na kuna zile madhara italetea mtoto. Haswa sana kwa mama ni kwamba unaweza pata ile kunakuwa na zile mabadiliko za mimba sasa zitakuwa mingi. Sana sana kufura miguu na kuumwa na kichwa. Wakati mwingine utapata kwamba kwa sababu ya shinikizo la damu kuna zile complication ambayo tunaita ile convulsion. Kwa lugha ya kimombo tunaita eclampsia. So kuna wakati inafikanga hapo
Mama ndo anapata?
mama anapata ya convulsions, zile ya kukauka kama mtu wa epilepsy. It happens most of the time, especially kama pressure zako hazikui controlled vizuri. That is one of it. Another time unaweza pata kifo, mama hata anaweza kufa. Alafu side ya mtoto ni kwamba anaweza kuwa mtoto mdogo vile ambavyo tumesema, ama mtoto akose kufikisha zile siku, itabidi atolewe mapema.
kabla isifike siku, kwa sababu pressure ina affect mama na pia ina affect. Kuna ile wakati ambayo inabidi hata mtoto atoke hata kama hajafikisha siku, ndo afya ya mama iendelee kumaintainiwa, kwa sababu tunasema kuna zile ambazo unapata dawa imepeanwa haija control, inabidi mtoto atolewe hata kama hajafikisha siku ndo mama apone.
Sawa sawa, wacha hivi sasa twende Nakuru tuzungumze na Marian Nyambura ambaye yuko na mtaalamu wa afya pia kule upande ule. Marian, kama unatupata, umetuandalia nini hii leo kuambatana na mada yetu?
Naam, shukran Mwanahamisi. Tuko katika hospitali moja jijini Nakuru ambapo hii leo nitakuwa nikizungumza na Daktari Atisa ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na tatizo la shinikizo la damu kwa wanawake wajawazito na pengine kupata takwimu hapa jijini Nakuru. Nianze na Dr. Atisa, pengine uweze kutueleza kwa siku pengine ni visa ngapi visa ambavyo mnaviona vya wanawake ambao wana tatizo hili la shinikizo la damu.
Asante Marian, na karibu kwenye Nakuru Specialist Hospital. Kwa majina mi naitwa Dr. Atisa, ni consultant gynecologist hapa Nakuru na kwingine. Shida ya pressure, high pressure kwa kina mama ambao wajawazito ni one of the leading causes of mortality among the big five ambao zinasababisha vifo ya kina mama ambao wako wajawazito. Na kwa kila kina mama 10 ambao wako na shida ya hypertension, I mean wako wajawazito, 30% ama watatu wanakuanga na shida ya high blood pressure. So ni tatizo ambalo ni naweza sema very common, na it is the second biggest cause of maternal mortality in Kenya, Nakuru and beyond.
Na pengine uweze kutueleza tatizo hili, mwanamke mjamzito anapofika hospitalini na mnajua kwamba ako na tatizo hili, pengine nini haswa mnawaeleza na nini haswa inachangia hususan kuwa na matatizo kama haya?
Wakati mama ako mjamzito kuna ile tunasema changes za mwili. Mwili wa mwanamke undergoes a lot of changes wakati ako mjamzito, na some of those changes zinafanya blood pressure inapanda. Pia kuna wale mama ambao wako na shida za pressure even before wakuwe na mimba, au tunaita wako na chronic hypertension, na kuna wale ambao wanapatanga shida ya pressure wakati wako wajawazito, tunaita preeclampsia and eclampsia. So the main issue ni mama akipatikana ako na shida za pressure ni kucontrol ama kuweza kumanage hiyo pressure mpaka wakati atakapojifungua. Baada ya kujifungua, most of this pressure inarudi back to normal, na kuna wengine bado watahitaji matibabu for a few weeks after delivery, alafu inarudi back to normal. But the main thing, mama akiwa na shida ya pressure wakati ako mjamzito, it is managing the pressure. That is it. Tunampea dawa na inakuwa stable mpaka wakati wa kujifungua. Bahati mbaya kuna wengine pressure inakuwa kubwa zaidi mpaka wanakuwa na ile tunaita convulsions, inaitwa sasa eclampsia. Mama kama huyo hawezi endelea kubeba mimba, inabidi hiyo mimba inatolewa ndio maisha ya huyo mama yaweze kuokolewa. Yes, but si wote ambao wanaishia hiyo ya convulsion ambayo tunaita eclampsia.
Na tueleze hivi basi, hata kama mnawapa dawa tueleze nini haswa ambao mnaweza kueleza wale wanawake ambao ni wajawazito na pengine kumanage hiyo condition, ni jinsi gani ambavyo wanaweza hakikisha kuwa wame hata kubadilisha vyakula.
Yes. So generally shida za pressure zinaambatana pia na lifestyle. Ile information tunapeana to the general population, iwe mwanamke ama hata mwanaume, ni maneno ya lifestyle modification, ile tunasema kupunguza kimo cha mwili na pia kupunguza vitu kama chumvi kwa mwili na kukeep fit, ile kufanya exercises. Lakini wakati ameshapata ujauzito, sometimes hata akifanya hizo zote, ile kuwa na ujauzito tu inaweza fanya apate hiyo pressure. So sometimes ile pressure yenye mama anapata akiwa mjamzito huwezi predict na huwezi prevent. Hata ukiwa umefanya hizo exercises, umeavoid sukari na kadhalika, bahati mbaya huenda pia bado pressure ikapanda. So hakuna ile kitu unaweza fanya ucontrol, but you can control the pressure before pregnancy. But ile ambayo inakuja wakati huko mjamzito ni kuitibu tu mpaka baada ya kujifungua inarudi back to normal. Na wale ambao wamekuwa na hiyo shida kwa maybe wako na mimba ya tatu, ya nne, kama amekuwa na hiyo shida mbeleni, then tunapeana, kuna madawa tunapeana before apate ujauzito ili kuzuia hiyo shida so that hiyo shida isirikae ama isijirudie kwa hiyo mimba nyingine. Yes.
Haya, shukran, asante sana. Na Mwanahamisi, kama ulivyosikia ni Daktari Atisa, Dr. Atisa akiweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mada yetu hii ya leo, akisema kuwa visa ni vingi vya wanawake ambao wanafika katika hospitali mbalimbali hapa jijini Nakuru kupokea matibabu kutokana na tatizo la shinikizo la damu.
Naam, asante sana Marian, na asante pia kwa kugusia swala hilo ambalo daktari hapo tunaona amesema kwamba shinikizo la damu ni mojawapo ya vile vichocheo ambavyo vinachangia kina mama wengi kupoteza ujauzito na pia kufariki. Tukija hapa ndani ya studio, daktari, nadhani tulizungumzie kwa haraka haraka, manake ulikuwa umetudokezea kwamba imeorodheshwa ya pili katika zile sababu ambazo zinasababisha mama aidha kupoteza ujauzito ama pia kufariki. Utalizungumzia vipi hili?
Naam, kweli kabisa, sijui kama naweza onyesha ile picha. Ni kwamba kwa wale ambao mama ambao wana ujauzito ama wale ambao wako likely kupata ujauzito kuanzia ile miaka ya kukua productive hadi miaka sa maybe 45 hapo, ni kwamba ukiangalia hizo takwimu ni kwamba hizo vifo ambazo zinafanyika za wamama especially around pregnancy, before just around pregnancy up to 42 weeks, 42 weeks, 42 days after pregnancy bado tunaiorodhesha kama maternal nini. So unaangalia kwamba unapata kwamba shinikizo la damu ni imeorodheshwa kama ya pili, na hizo percentages zinaweza kuwa hata juu zaidi, kwa sababu tumeona tumesema kuna wale ambao mama hawakuji clinic hospitali. Ya kwanza ikiwa hii mambo ya bleeding ya yenye inaweza fanyika wakati wa mimba. Yes, that's why ni important sana wamama waelewe kwamba hiyo shinikizo la damu ni kitu ambacho wanafaa wafuatilie kabisa na waende kliniki mingi na wafuatiliwe na daktari, watembee na daktari hadi mwisho.
Pengine ungezigusia pia zile sababu nyingine ndio mtu aweze kuelewa
Sasa itabidi maybe nisongee karibu, sioni vizuri.
kwenye simu.
Lakini kwa nikiangalia ile kubwa kabisa ni ile bleeding. Na ile bleeding ni kwamba unaweza tapika, unaweza kuwa na hiyo bleeding just around pregnancy before ama ile wakati just before delivery, na kuna ile ya after delivery. So ukiangalia ni kwamba hiyo hemorrhage ndo tunasemanga kama kuna ile hemorrhage ya third trimester tunasema placenta previa, na kuna ile ingine inaitwa abruptio ambayo unapata tu unaanza kubleed. Kuna ile inakuja na uchungu na kuna ile haikuji na uchungu. Alafu kuna ile ya kubleed baada ya mimba, baada ya kuzaa, tunaita postpartum hemorrhage. Alafu sasa ya pili ni hizo pressure, and then zingine ni kama ile labor sasa. Kuna zile vifo ambazo zinafanyika wakati wa kuzaa, wakati umekuwa na difficult delivery. Unapata unasukuma mtoto hadi unaishiwa nguvu kwa njia moja ama nyingine, unapata maisha yako haiwezi kuwa. So zimeorodheshwa hapo, lakini hiyo ya shinikizo la damu is quite high there.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Nije kwako Celestine, kuna kitu ambacho Marian kule pia alikuwa anazungumza na daktari akimuuliza ni jinsi gani pengine wanawashauri kina mama kuendelea na maisha baada ya kupatikana kuwa na tatizo hili la shinikizo la damu. Wewe ulipokwenda hospitali mara ya kwanza ukapatikana na tatizo hili na hii mara ya pili, pengine kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unavizingatia zaidi ambavyo vilikusaidia katika ujauzito wa kwanza mpaka ukazaa salama na hivi sasa mpaka leo umekuja hapa na bado unaendelea na ujauzito wako, ina maana kwamba unaendelea vizuri?
Ya, Mwanahamisi, naendelea vizuri tena sana. Nashukuru Mungu maana wakati nilipogundua kwa kweli nilishtuka, lakini kwa sababu nimekuwa na close follow up na nurses and daktari wangu, nimekuwa nimetiwa moyo sana. Haswa sana kwa kuzingatia kumeza dawa na kukuwa na mapumziko na kukula pia vizuri. Inanisaidia sana, na mi ningeambia yule yule ambaye kama Mariana alivyosema kule Nakuru, Ukishapata ujauzito, kama mimi nilikuwa nimepanga kabisa nitaanza na miezi 3. So ilikuwa ni kusudi nianze na miezi 3, lakini kabla nilikuwa nimetembelea tu rafiki yangu, tukasema tupime pressure and then tukaona iko sawa kwa miezi 2. Kwa mwezi wa 3 nikasema kwa sababu naonelea nianze mapema mimi binafsi, so ikawa ni jukumu langu niende nianze, so ndiposa nikapata niko na pressure, lakini haijanipa sana wasiwasi ama niseme worry, maana niko na daktari vile wamesema follow up, hiyo close follow up, na pia kumeza dawa, japo vile wamesema pale Mariana kuna wale wako na unapata side effects ya hizo madawa, lakini huwezi wacha, maana wanasema lazima umeze hadi hata kama imepungua, lakini it's close monitoring mpaka dakika ya mwisho uambiwe uache. Lakini ninameza vizuri, ila hiyo side effect bado nazipata, lakini sijawacha. Naendelea nazo na pia kukula vizuri na pia kupumzika kabisa.
Sawa sawa. Daktari, pengine tukija katika hizi side effects za madawa, tukizungumzia dawa hizi ambazo ni za kudhibiti shinikizo la damu kwa mama mjamzito, mama atakapokuwa pengine anatumia hizi dawa atarajie kuona vitu gani, na atakapokuwa anaona pengine achukulie vipi ili ahakikishe kwamba dawa anaendelea nazo na bado huku zile ishara ama dalili za side effects bado anaweza kuzidhibiti?
Naam, asante sana. Kitu ambacho naweza ambia wamama ni kwamba dawa za mimba ni tofauti na dawa zingine. So mama yeyote asichukue dawa ama asiende anunue dawa apelekee mtu wake mwenye ana mimba ama yeye mwenyewe ameze. Kwa sababu kwa ile hali ya shinikizo la damu kawaida kuna madawa mingi za kutibu, lakini wakati kuna mimba kuna zile madawa haufai kujaribu kutumia kwa sababu zitaleta madhara ya mtoto. Lakini generally zile ambazo zinatumika kwamba utapata kuna zile utasikia sikia maybe kama kichwa kuuma, kichwa itapungua lakini utaona haitaisha. Sasa unaona unaweza pata mama wengine akiona kichwa haijapungua anaona ni kama hajatibiwa. Lakini kitu ya maana ni kwamba tunajaribu kuweka ile kiwango ya shinikizo la damu ikue sawa, ndipo ambapo pia outcome ya mama na mtoto ikue sawa. So wakati hata utapata ile maybe kichwa inauma, wakati mwingine hata kama miguu hazijakuwa zimefura, utapata kuna wakati mwingine inafurisha miguu kidogo tu. So wewe ni kutia bidii una make sure zile pressure zimekuwa controlled vizuri na unang'ang'ana na dawa. Wakati umeona umezidiwa, ongea na daktari wako uone hii dawa tunaweza badilisha ama tuendelee hivi hivi, anakuguide. So ni kutia bidii. Kitu ya maana ni kwamba unameza dawa hadi dakika ya mwisho. Na kuna zile wakati mwingi dawa ya pressure inamaanisha ukishamaliza kumeza, ukishamaliza kuzaa ama hiyo mimba ikitolewa, inabidi uendelee na dawa up to a point yenye daktari mwenyewe ndo atakuadvise akwambie sasa hizi dawa imefika mwisho tusimamishe, lakini haufai kusimamisha dawa after delivery.
Okay, sawa sawa. Kuna swali moja hapa nijibu tu kwa haraka haraka kabla ya kwenda kupata muktasari wa taarifa. Anasema daktari, haja ndogo mara kwa mara huleta madhara kwa mjamzito?
Naam, haja ndogo mara kwa mara ni zile vionekano ambazo zinaonyesha kwamba ni ile ambayo inakujanga wakati una mimba, kwa sababu wakati tunapokuwa na mimba kuna zile mabadiliko zenye ambazo daktari mwenzangu aliongelea, na ni kwamba hiyo kukojoa kila wakati inaweza kuwa one of it, kwa sababu unapata hiyo mimba, hiyo nyumba ya mtoto inafinyilia kifuko cha mkojo. So kila wakati inakuwa hiyo kifuko cha mkojo kinakuwa sensitive. So wakati kama mkojo kakiingia inabidi itoke. Wakati mwingine utapata inaweza kuwa ni infection ya mkojo. Na infection ya mkojo kwa mimba ni kitu ambayo tunachukulia serious sana, kwa sababu inaweza fanya upoteze mimba, inaweza fanya mtoto akue mgonjwa, ama ile unapatanga mtoto akishazaliwa anakuwa na pneumonia kila wakati na vitu kama hizo. So hiyo UTI ndio maana watu tunataka tuitibu kabisa. Na haitakuja na zile symptoms zenye tunasemanga kwamba maybe unasikia kwa uchungu na nini nini. Utapata kuna ile ingine haina hiyo kitu. Lakini ukipima mkojo unapata iko. So mimi naweza advise kwamba ukiona hiyo mabadiliko ni kitu ambaye improve, kuja hospitali, angaliwa na daktari, angaliwa na nurse wako, aone vile atakusaidia.
Sawa sawa, tutarudi na maswali mengine mengi tu hapa watu wamekuwa wakiuliza, na pia kama tutakuwa na muda tutafungua laini za simu ili muweze kumuuliza daktari maswali yenu moja kwa moja. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi ili tuweze kukusomea vidokezo vya taarifa zetu ambazo tunaziandaa kukuletea itakapotimu saa 7 kamili.